Tunauliza kwa nini sasa? Nini umuhimu hasa wa ziara hii ya Rais Vladimir Putin huko Korea? Nimemuuliza mchambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Abdurrahman akiwa Cologne, Ujerumani.
Ziara hii bila shaka itakuwa ni ziara muhimu kwa nchi zote mbili, Urusi kwa upande mmoja na Korea ya Kaskazini kwa upande wa pili. Lakini kwa nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani, bila shaka ziara hii litakuwa ni jambo la kuongeza wasiwasi kutokana na kuimarika zaidi kwa uhusiano kati ya nchi hizi mbili ambazo zimegeuka kuwa ni mahasimu wakubwa wa nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani.
Mohamed Abdurrahman, Marekani na washirika wake wamekuwa wakishutumiwa na Urusi kwamba wanatoa msaada mkubwa wa kijeshi. Je, umbali gani hili linaweza kuzingatiwa katika ziara hii ya Putin huko Pyongyang?
Nchi hizi zitaendelea kuishutumu Korea ya Kaskazini kwamba inaipa silaha Urusi. Hali hii ilijitokeza hata wakati wa ile ziara iliyofanywa na kiongozi wa Korea ya Kaskazini Kim Jong Un huko Urusi mnamo mwezi wa Septemba mwaka jana, ambapo nchi hizo pamoja na kutiliana saini mikataba mbalimbali zilitoa ahadi ya kwamba zitaendelea kushirikiana katika sekta ya kijeshi. Urusi inahitaji msaada huo wa kijeshi kutoka Korea Kaskazini ili iweze kuendelea na vita vyake huko Ukraine. Wakati huo huo, Korea ya Kaskazini ikichukulia uhusiano wake na Urusi kwamba ni muhimu katika kukabiliana mvutano unaoendelea kati ya nchi hiyo ya kikomunisti pamoja na nchi za Magharibi. Kwa hivyo ziara hii kwa upande mmoja itachukuliwa na Korea ya Kaskazini kwamba ni muhimu kwake kama ilivyo muhimu kwa Urusi binafsi, lakini ni ziara ambayo itaitia wasiwasi Marekani na nchi za Magharibi, sio tu kuhusiana na vita vinavyoendelea huko Ukraine, lakini kuhusiana na hali ya mvutano iliyopamba moto hivi karibuni kati ya majirani wawili, Korea Kaskazini na Korea Kusini.
Na tuangalie sasa, ukiachilia mbali masuala ya mahusiano ya mataifa haya ya kijeshi, ni mambo gani yanayowaunganisha?
Kubwa zaidi ni uhusiano wa kiuchumi. Korea ya Kaskazini imekuwa katika hali mbaya ya kiuchumi kwa muda mrefu, inakabiliwa na vikwazo kutokana na ule mpango wake wa kutokubali kuachana na silaha za kinyuklia, na hali kadhalika Urusi nayo inahitaji Korea ya Kaskazini kama ni soko la kuweza kuuza bidhaa zake kutokana na vikwazo ilivyowekewa na nchi za Magharibi kuhusiana na vita vinavyoendelea huko Ukraine. Kwa hivyo Urusi itakuwa inatumai kwamba Korea Kaskazini litakuwa ni soko, lakini badala yake, badala pengine kulipwa bidhaa zake kwa fedha taslimu, pawepo na huo mpango wa kwamba Korea ya Kaskazini itailipa Urusi kwa kuipelekea silaha ili iweze kuendelea na vita vyake dhidi ya Ukraine.